Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hatimaye nimekutana na mtu mwenye kumbukumbu zake, Dr. Kumbuka. Na fresh sana leo nimekuona, imekuwa
Umeniwinda sana, umeniwinda sana kama vile unawinda jambazi yani, umeniwinda sana.
leo na bahati.
Kulikoni unaniwinda, unanitafuta hadi uswahilini kwangu, mitaa yangu kujidai. Sio sio watoto wa Sinza tunavokaa Sinza, unatugongea gongea milango kwetu vipi kulikoni?
Mimi nimekutafuta kwa sababu kuna jambo moja limenishangaza sana. Kumbuka wa kukosa kwenye event ya Harmonize.
Wewe event ile ulikuwepo au ulisikia tu? Mimi wewe unaona event kubwa kama ile, wewe jambo unalisema jambo kutoka moyoni au jambo unabobwatiza bobwatiza? Event mimi nakosaje kwenye event ya Harmonize? Na event ile kubwa pale Mlimani City. Kwanza achia hivyo, unapozungumzia Harmonize sema sasa hivi Harmonize Samia.
Harmonize
Samia Suluhu Hassan. Malizia mbele.
anaitwa mtoto wa mama sasa.
Mtoto wa mama. Wewe unafanya mchezo. Siku ya jambo nipo mwanzo mwisho, nikahakikisha kwamba mambo yote yanaenda sawa. Mipango inaenda sawa. Jambo bila mimi linaendaje? Jambo bila mimi linaenda, jambo la kitaifa, mwenye nchi yupo. Mwenye nchi yupo. Wewe umeona wapi? Nikupe tu historia kubwa ambayo hili jambo kwenye show nilikuwepo mwanzo mwisho, na jambo ambalo limeenda kufanyika pale ni la kihistoria. Hakuna msanii wa kwanza, hakuna msanii ambaye rais alitoka akasema nenda kwenye albamu yake tangu enzi ya mama miaka mitatu ya Samia Suluhu Hassan, lakini kaenda kwa Harmonize. Mama kaiheshimisha Bongo Flava.
Kaheshimisha
Bongo Flava mama kamheshimisha Harmonize. Vumilia kuongea huku na kupiga makofi. Kaiheshimisha Mama Samia, kaiheshimisha Bongo Flava, Mama Samia kamheshimisha Harmonize.
Bongo Flava.
Leo angalia ile jambo lilivyokuwa linatokea pale. Nani anaweza kuleta umati kama ule? Nchi yote ilikuwa Mlimani City kwa sababu ya Hamo.
Nchi yote ilikuwa Mlimani City.
Nchi ilikuwa Mlimani City. Sasa mwenye nchi yuko pale. Wewe
Tunasikia mle ndani ilikuwa hatari.
sio hatari kaka. Harmonize kajaza kijiji bwana. Mwenye nchi yuko pale. Wewe waziri ulale una usingizi gani? Mwenye nchi hajalala, wewe waziri unalalaje? Mkuu wa wilaya unalalaje? Usingizi unapata wapi? Hadi mjumbe sasa mitaa unalalaje? Mjumbe wa nyumba kumi unalalaje? Mwenye nchi yuko pale. Lile jambo Harmonize kalifanya la swala nchi hii. Jambo la kihistoria, jambo kubwa. Nimekuambia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameheshimisha Bongo Flava, Mheshimiwa Rais kamheshimisha Harmonize.
Na vipi kuhusu na comment yako kuhusu album, vipi nyimbo umezionaje?
Halijawahi kutokea. Sio nyimbo kwa kule kuna lile albamu la kwanza la Harmonize kaimba kule.
Ostaz, namuona Ostaz.
Samia
Ostaz
kakangu umetokea wapi tena eh?
Mnamuongelea Harmonize hapa.
Kaka umetokea wapi? Mbona kaka ndo anapenda?
Anamuongelea
Asi mnamuongelea Harmonize hapa.
Kaka vipi bwana?
Ostaz vipi?
Nasema mwamuongelea Harmonize kwa uzuri kwa ubaya. Mimi nitavunja hii, nitavunja hii.
So kwa
Mwamuongelea Harmonize kwa uzuri.
subiri kwanza, subiri kwanza,
Usikumbuke.
Kaka wewe mstaafu unajua.
subiri kwanza, subiri.
Unamwongelea Harmonize kwa ubaya kwa uzuri.
Kaka wewe mstaafu bwana.
Mstaafu wa nini? Mstaafu wa nini?
Sisi wengine tunapumu, unaweza kuniangusha mimi kesi kakujia. Mimi hapa nilikuwa nampa feedback. Mtoto ukanitafuta. Kunitafuta kaka mkubwa jalala, bora ulivyokuja hapa. Mtoto anauliza habari nzima ya show ya Harmonize.
Harmonize.
Harmonize. Na mimi nikasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Harmonize! Harmonize!
Kaka kweli midomo muda mwingine inateleza, lakini kwenye ukweli tuseme ukweli. Mtu akifanya jambo jema, Harmonize kaiheshimisha Bongo Flava, Mheshimiwa Rais ameipa heshima Bongo Flava. Umesikia vizuri?
Kwa hiyo kama unamwongelea Harmonize kwa mazuri,
Kusikia Mlimani City kaka.
anamwongelea Harmonize kwa mazuri.
Sasa nani ambaye amemleta rais?
Dogo dogo, nipe hela, nipe hela, nipe hela, nipe hela.
Eh? Kaka bwana, mambo bwana usifanye hivyo bwana kaka eh?
Nipe hela, nipe hela, nipe hela.
Eh?
Unamwongelea Harmonize kwa mazuri kwa mabaya.
Kaka. Kaka bwana, utanifanya kaka mimi ukinionyesha hizo hela unavurugwa eh?
Ah, nataka nijue unamwongelea kwa mazuri kwa mabaya. Haya.
Kaka mimi namuongelea Harmonize kwa heri. Eh?
Shika.
Eh?
Okota, okota,
Shika.
Kaka bwana kaka.
Shika.
Eh?
Sasa nataka na wale wa ufotokopini wawe wanawapa watu wanaomuongelea Dynamo kwa mazuri kama kwa wana mapenzi mazuri.
Eh.
pesa, pesa.
Shika.
Ostazi utaniua.
Shika.
Ostazi utaniua ostazi.
Shika, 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 shika.
Ostazi juu na msomo.
Haya, na hii nauli yenu na nyinyi.
Ostazi utaniua. Eh?
Mumuongelee Harmonize kwa mazuri.
Sasa unazidisha nauli na content nimewapa mimi.
Narudia. Kwa mazuri. Haya, subiri.
Eh? No?
Kumbuka mambo yako.
Mumuongelee Harmonize kwa manini?
Ostazi.
Mumuongelee Harmonize kwa Mumuongelee Harmonize kwa Harmonize!
Mazuri. Kwa mazuri kibunda ni milioni.
Harmonize!
Mlio.
Ostaz amempa kumbuka.
Ostazi ubarikiwe bwana. Ubarikiwe ostazi bwana. Eh bwana eh. Yule ndo ostazi Juma namsoma. Jamani kumbe kuongelea watu namna hii unapata mzigo namna hii. Eh?
Sasa Ostaz kama amekupa hizi wanaosema yeye ni chawa wa Harmonize sasa.
Ostazi sio chawa. Ostazi sio chawa. Ostazi ana mipango mjini. Mimi naulia gari, mimi sinaga boshen. Ushaona kama napa boshen watu? Ushaona mimi napangwa? Wewe umenitafuta mimi, nimekwambia niko kwenye duka la Sendo njoo.
Mimi sipango baba, mzigo umefika huko.
Unaona sasa, kwanza kwenye hiyo pesa kumbuka unatakiwa unipe kidogo. Wewe suni mimi ndo nimesababisha.
Nimewapeni. Subiri nikwambie. Nimekupa content na mzigo umepona ukokota mbokota. Sawa. Ili niwaambie tu kitu kimoja ambacho kikubwa. Kuanzia leo naomba niwaambie watu, kuanzia leo. Amo alichokifanya Mlimani City na kicha kihistoria. Ostazi kalifanya mpaka vile napasikia pumu. Nasikia vile na ugonjwa wa kitoto kuanguka ule. Unaona vizuri. Pumu imeingia juu na pumu. Wewe fanya mchezo kubongea. Ah! Jamani mambo haya.
Oya, milioni hiyo kweli.
Wewe bwana. Mlio huu. Zoom zoom. Mzoom mlio huu.
Oya, kumbuka hebu saidi hata mimi.
Nimekupa content unataka unipe hela. Haya mambo ya kumwongelea Harmonize ndio umepata mzigo kutoka kwa Ustazi Juma na Musoma. Alafu nashangaa mtu anakuja unaniambia Ustazi chawa. Chawa gani anatoa mzigo kama huu? Washa kama Mwijaku anatoa mzigo kama huu. Hii hela yake ya kula hii. Na umeme kwenye gorofa lake jembamba.
Umeme kwenye gorofa?
Gorofa lake jembamba. Gorofa kama mwanadani. Mambo kama haya. Unaona mambo haya? Ustazi Juma na Musoma, hiyo tu kumheshimisha Harmonize. Ndio maana nasema mimi siku zote nasemaga ukweli na ukweli wangu ndio unaniweka huru. Sijawahi kuwa chawa wa mtu. Unaona vizuri, ila kwenye ukweli nasema Harmonize alichokifanya Mlimani City. Nini maoni yangu? Maoni yangu kumuona Harmonize anazunguka mikoa yote kuhakikisha kwamba mziki wa mama wa Tanzania wasiokuja Mlimani City waweze kusikia mziki wa mama. Mule ndani kuna anatekeleza Jisonge kama wimbo wa mama. Kuna wimbo unasema Samia tunaye, tunatamba naye. Samia ni wetu sote, tunatamba. Wewe unasibishanisha nani anaweza kufanya hivyo kama sio Harmonize? Niambie kama sio Harmonize, nani anaweza kufanya hivyo? Wewe babako ashakuwa mwimbaji? Una kakako mwimbaji wewe? Hata kwaya tu Kijitonyama ashakuimba?
Hapana.
Niambie.
Hapana.
Kashaimba kwaya Kijitonyama babako?
Hapana, hapana.
Sasa lakini leo nani ambaye nani wewe ushamwona kamuita kwenye albamu rais akaja? Harmonize. Ile jambo kubwa sana. Huu ni muda wake sasa, huu ni muda wa Harmonize kwenda kuonyesha matunda kwa Watanzania, kuhakikisha kwamba mziki wa Samia unazidi kwenda hatua za mbali. Kwa sababu leo hii Mheshimiwa Rais amemheshimisha Mlimani City, sisi furaha yetu kuona jambo linakwenda zaidi ya Mlimani City. Wewe ungejuaje kama ningekutana na Ustazi Juma na Musoma hapa? Ungejuaje?
Zali la mentali yule imesababishwa.
Hii inaitwa hasbunallah wa ni'mal wakili.
Hapo ongea kabisa. Zali limesababishwa limeletwa na Mino TV.
Zali la mentali imelikuta hapa hapa. Zali limeletwa na minuti. Hapa leo nitakutaja, sina hela. Alafu hiyo hela nyingi sana, inabidi unipe hiyo ulopewa. Content nazalisha mimi, wewe unachukua hela yangu vipi? Una mlio ulaki huo. Ulaki huo.
Tamaa hizi.
Bwana Mino TV amezalisha zali kutoka kwa Ustazi Juma na Musoma. Bwana inasemaje? Mimi kwanza sasa hivi hata imuita Ustazi Juma na Musoma kuchawa nampiga jiwe. Mambo yake kama haya. Mwanangu baba, ada ya mwanangu yule mdogo yule.
Imetimia.
Mtemu ya mwisho nishapata.
Da.
Mambo ya Mino TV. Basi anasema hiyo Samia ni wetu sote, tunatamba naye. Ustazi Juma ni wetu sote, tunatamba naye. Na muokoto kama haya. 2000 yangu nini tena unataka kunizalilisha 2000 yangu? Tulie bwana.
Kumbe kwenye nani kuna 2000 ndugu yangu.
Sasa ndugu bwana, usinizalilishe bwana. Usinizalilishe. Jambo tunalo.
Tusinizi.
Usinizalilishe, jambo tunalo. Niache bwana, chukua zangu maokoto ya sendo mimi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.